So, hebu nikuulize,
Eh,
hizi miaka 5 mkiwa na yeye, eh?
eh.
Uko hapo kwa akili yako atio hajawahi soma katiba pahali, anakungoja tu.
Ati?
Mako, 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 ma! Wacha tupige simu.
Wacha tutafute.
Wacha tutafute. Anaitwa John Paul.
John Paul.
Eh,
Kama vitabu viwili vya Biblia. Kuna John kwa Biblia na kuna Paul aliandika John.
Na hebu nikuulize, hizi miaka 5 haujakuwa na mtu hata katiba haijasomwa?
eh. Bado
Eh?
bado
Una miaka mingapi saizi?
ana 22.
Oh, basi mlianza mapema hii.
22. Mulianza mapema, mulianza class 1.
Ukiwa 17 years.
Mulianza mapenzi ukiwa class 1. But it's okay.
But it's okay. Acha tumtafute John Paul.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Tanisha.
Daktari, mi nina shida
Shida gani Tanisha?
venye nimesema hapo kwa SMS.
Oh no, unajua ukisema ndio unaweza ipata kwa njia sambamba.
As in, oh, daktari, katiba yangu imesomwa na bado yasomwa na ndugu wawili wa tumbo moja.
Yesu wangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu, Tanisha mama.
Yes. Oh, Justus na Alex.
Tanisha mama.
Justus na Alex. Karibu amuingize Sablon ndani yake. Ebu Tanisha.
Naam.
Umesema ndugu wawili wa tumbo moja wanasoma katiba ya nchi moja.
Yeah. Yeah.
Na wamesoma kwa muda.
Oh, kwa muda
Yeah, the drama started.
Na
3 years of multi-constitutional leadership.
Sort of.
Oh my God.
Yesu wangu.
Okay, what was the drama?
Na bado wanaendelea.
Yeah.
Okay, what happened? Hebu tupatie.
So what happened?
How did it get that you're dating two brothers?
So it all started back in 2016. Nilimjua, wacha niwapatie title, mmoja ni daktari na moja ni polisi, so nitatumia hiyo jina polisi na daktari.
Okay.
All right.
So first of all nilimjua polisi.
Kabisa.
So tukakuja, we were in a relationship almost the whole of 2016 and 2017.
Okay.
Kuja nikapata the police man alikuwa somehow unfaithful. So by then alikuwa ashanipatia namba brother yake, tunaongea tu kama marafiki,
Okay.
Okay.
kama shemeji.
Okay, semeji ye.
All right.
So ilipofanyika hivyo, nikakuja nikaambia brother yake, unajua iko hivi na hivi, brother yako ameniplay.
Shemeji, shemeji. Sasa polisi anashambulia kwako na anashambulia kwengine pia.
So yeah. So mi nikakuja nika give up na yeye.
Okay.
On the other hand, huyu daktari kumbe pia alikuwa anipenda, maanake tulikuwa tujaionana, but ikakuja akawa na graduation, sasa akanialika niende.
All right.
Okay.
Kwenda hapo akapata msichana mrembo, akanipenda tu from there.
From that point.
Yeah.
Daktari akaanza kukutibu rasmi.
Sasa baada ya kuonja bunduki, sasa unaonja sindano.
So daktari ilipofika hapo, daktari nikakuja nikamdanganya, sikumwambia ukweli, nilimwambia we've never done anything with your brother.
Aha.
So yeye akachukulia hiyo kama advantage, akasema as long as mimi nakupenda and you guys have parted ways with my brother, I think I'll be there for you.
Wow.
Yeah, so ikaendelea hivyo hivyo, nikamzungusha the whole of 2017 hiyo, akawa ana insist but nilikataa tu.
Okay.
Ilipofika 2018 sasa, I had to give in.
Ukakubali sindano.
Nikakubali sindano,
Na akadunga sambamba.
akadunga sambamba. So to make the matters worse, sasa polisi ako kwa giza, hajui na date brother yake,
Oh my God. Hey.
Okay.
na daktari ako kwa giza, hajui ni nini hajui kuna kitu ishaifanyika between me na polisi.
Okay.
So mi ndo najua the whole truth hapo.
Wow. So hebu nikuulize.
Yeah. Naam.
Between sindano na bunduki, gani na kufika kwa roho kabisa?
Yeah. I can say that just both perfect. I can't.
Okay. Polisi anashambulia vizuri na sindano pia daktari anadunga vizuri.
Both of the inadunga kudunga.
Yeah.
Yes, wangu. Okay, so how
So to make the matters worse, daktari, so imekuwa ikiendelea.
it is already worse. What do you mean to make the matters worse? It is already worse.
No, it wasn't worse by then, but as per now I see it's even much worse.
What is making the matters even worse?
Because the huyu daktari juzi akaniambia on first, akaniambia, na ilikuwa imefa happen mwezi wa 8 hapo, nilienda Coast, nilichukua leave, mimi ni daktari, so nikaenda Coast kiasi kupumzika kama kawaida, nikaweka kapicha hapo kwa Instagram.
All right. All right.
So, polisi akaniambia sometimes I miss you.
Okay.
Okay.
Na sasa ikaendelea hivyo. Imagine next day yake akaniambia niko Coast, uko wapi? Nikamwambia fulani pale fulani, na hiyo hoteli ashainipeleka hadi yeye.
Okay, polisi.
So yeah, polisi.
Okay.
So akakuja tena hadi hapo.
Okay.
So that night we spent together na yeye.
Okay.
Ya sasa kama tukaa tumerudiana.
Okay.
So hapo sasa huyu mwingine sasa kusikila mtu tukatoka nini, nikatoka leave nikarudi. Huyu mwingine akaniambia sasa, Tanisha, niko na present yako sasa. Sasa imagine the guy proposed.
Ah, daktari amepropose.
Ewa.
Yeah, daktari alipropose na alipropose brother yake peke yake ndio kwa hapo, but cousins zake walikuwa even plus the father.
Kumaanisha ishamfikia tayari kuwa
Brother yake amepropose.
daktari amesha propose.
Sijui ongea na polisi, daktari nimekuwa nikijaribu kumavoid but I'm even stranded.
Ashajua kama wazazi wake walikuwa ndugu zake na makazi wote walikuwa pale.
Ulisema yes?
Yeah.
Oh, kama ulisema yes, sasa wewe you are officially fiancé wa daktari.
Daktari.
Sasa yule polisi ajipange. Yeah, that is it. Kwa sababu umeshavuka mpaka sasa.
Ai, mimi naona hapana. Tanisha.
Ameshavuka mpaka.
Kwa sababu unajua sasa, unajua wale
Natafuta at least natafuta means ya kumwacha.
manake undugu, unajua undugu hauishi, undugu hauishi.
Undugu haiwezi isha, mapenzi inaisha, mapenzi no.
Sasa unajua kama mimi na Justus surely.
Ndio.
Yaani naona tu wazi bibi ya Justus ndo huyu ambaye mimi nimeshambulia bibi ya huyu. Yaani hata nikitembea pale nyumbani bibi ya Justus huyu mimi nimeshambulia. We toka tu kwa hiyo familia bwana.
Ukweli sema. Atoke.
Toka kwa hiyo familia. Toka kwa hiyo familia.
Na sasa ashakubali proposal.
Ah. Sasa itakuwaje? Mkweu, yani mimi naja nyumbani kwako ni bibi yako namjua nje ndani namjua, hakuna kitu hapo kimefichika.
Hakuna, they were dating.
Nimefanya mashambulizi rasmi.
Huyu si bibi yake. They were just girlfriends and they were dating. Na polisi akaanza kutembea kule nje. Kutembea kule nje, daktari akakuja na sindano. Akadunga sawa sawa, sasa yeye amepropose. Polisi ajipange. Wewe Tanisha, the person who has proposed and put a ring in your finger, that is the man.
Naam. Yes.
Utatoka huko atunaenda kutafuta bwana mwingine. Wacha kiumane, polisi akuwe akionea kwa mbali. Sawa?
Ndio.
Kabisa.
Mimi nakwambia tafakari sana, jiondoe kwa hiyo familia, uanze ya fresh na mpenzi mwingine, itakuchanganya.
That's why you are a nurse. Wewe ndio nurse hapa.
Sasa wewe akili kichwani kwako utatafakari hayo.
Eji shemeji.
Shemeji, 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 kishingo upande.
Shemeji. Mwakideu. Ande Mwakideu. Hebu nikuulize. Girlfriend, like say you are not married and I'm not married and you have a girlfriend or I have a girlfriend.
Yes. Yes. Yes.
Tukikosana unaweza mdate?
Asiwezi. Siwezi kabisa.
Okay.
Kabisa.
Ukiweza ona girlfriend ya Alex, ya Justus, na unaona wamekosana and you ako single and you like her, can you guys date?
Yes. Siwezi hata kwa dawa gani.
Oh.
Kabisa.
Mimi nilizaliwa kwa mtaro gani mimi? Sijui ni nani alinilaini. Kwa sababu mimi nayo
Oh.
sindano.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Nzuri.
Dakika 10 zitimie saa 4 asubuhi. Hali ilivyo, sema naye Daktari Jalas.
Habari ya asubuhi Modhoni.
Nzuri.
Hebu nipatie shida yako daktari, nisikie kama naweza kukusaidia.
Okay, daktari, mimi niko na shida. Niko na huyu boyfriend tulipatana 2014.
2014.
Tulikuwa shule that time, tulikuwa tunamaliza form 4.
Oh, ni mapenzi ilianza shuleni. Okay.
Yeah, since then tumekuwa in contact kutoka hiyo muda mpaka wa leo, lakini yeye mwenyewe na muda kwa sababu yeye mwenyewe hana muda wangu.
Oh, una muda wake lakini sasa yeye hana muda wako. Kwa nini? Ameshakupea mimba?
Hapana.
Okay, na mbona hana muda wako sasa?
Mi sijui, labda nafikiria labda ana mpenzi mwingine.
Oh, jamani, jamani. Usifikirie hivyo, labda ni boy child tu ako katika shughuli za kutafuta tafuta jamani.
Aha, sidhani.
I don't know. Okay, unaposema hana muda wako unamaanisha nini?
Okay, like yeye tukipanga tupatane siku fulani, yeye anabadilisha tu, ananiambia labda ako busy, ananipea tu excuses tu. Mi najipata ni yeye tu naenda kumtafuta nimuone.
Anabadilisha badilisha kila wakati. Ah.
Kwa hivyo wewe ndo unatia bidii zaidi, lakini yeye hatii bidii. Katika hili penzi lenu ni nani ambaye alimfuata mwenzake?
Yeye ndo alinifuata.
Alikufuata. Lakini
Baada ya kukupata sasa wewe ndo unamfuata.
amesoma katiba kwa muda gani?
Bado hajasoma.
Baada hajasoma
Bado.
Ni muda gani sasa mkiwa pamoja?
Miaka 3 miezi.
Miaka 3.
kutoka 2014 mpaka leo.
Mpaka leo.
Ah.
Ni kweli.
Muthoni.
Ni kweli.
No wonder, no wonder.
Umemnyima sana nawe.
No wonder basi hakufatifati, manake anajiuliza nafuata nini?
Midoni hata nawe.
Kusema. Wakiwa nashinda mtu usema.
We mwenyewe lazima uone ana shida, ndio maana anakukwepa kwepa, manake anajua hafaidi uno.
Hakuna kitu anapata.
Nini?
Mwanaume unajua kuna kitu inaitwa 90 days rule, eh? So 90 days rule kwa ni miezi 3 kujua kama mwanaume kweli anakupenda. Unajua? Kama hakupendi ama kama alikujia katiba peke yake, Haezi danganya kwa muda. Na kisungu inaita 90 days rule. Sasa wewe hii yako ya 5 years rule sijui. Hii yako ya 5 years rule.
Ayo Muthoni.
Aya, Muthoni ni wewe.
Ayo Muthoni, hiyo nayo.
Hata mimi ingekuwa mimi.
Hiyo nayo.
Kaa nayo. Kwenda nayo kabisa.
Unataka daktari akusaidiaje mama?
Nikusaidiaje mama?
Watu nataka unisaidie nijue kama yana mpenzi mwingine ama vipi.
Oh, tumpigie.
Ana mwingine, ana mwingine.
Ana mwingine mwenye anapa.
Ana mwingine.
So hebu nikuulize. Hebu nikuulize. Kiwa na yeye, eh? Uko hapo kwa akili yako atio hajawahi soma katiba pahali, anakungoja tu.
Ati?
Mako, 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 ma! Wacha tupige simu.
Wacha tutafute.
Wacha tutafute. Anaitwa John Paul.
John Paul.
Kama vitabu viwili vya Biblia. Kuna John kwa Biblia na kuna Paul aliandika John.
Na hebu nikuulize. Hizi miaka 5 haujakuwa na mtu hata katiba haijasomwa?
Bado.
Eh?
Bado.
Una miaka mingapi saizi?
Ana 22.
Oh, basi mlianza mapema hii.
22. Mulianza mapema, mulianza class 1.
Ukiwa 17 years.
Mulianza mapenzi ukiwa class 1. But it's okay.
But it's okay. Acha tumtafute John Paul wa Biblia. Unajua Paulo ndo aliandika kitabu cha John.
Eh?
Paulo ndo aliandika kitabu cha John. Sasa huyu ni John Paul ambaye amekaa baridini kwa miaka 5.
Lukuyani ananiambia David was a psalmist, eh? Is a part of the authors of the Psalms in the Bible. Daudi alikuwa mwimbaji, psalmist. Yani psalmist ni mwimbaji, mwanashairi, kama
Ndio. Alafu nasikia hiyo Kings of Solomon mwandishi wake hajulikani.
Songs of Solomon.
Songs of Solomon. Kings of Solomon.
Mwandishi wa Songs of Solomon.
Hajulikani. The writer is unknown. The author is unknown.
Bwana moja romantic sana.
Sasa nafikiri
Kuna pale anaongea mambo mazito sana.
Hello. Hello, John Paul.
Hello.
John Paul.
Paulo Mchesi.
Namjia.
Hii ni Milele FM ndugu yangu.
Ati?
Milele FM.
Hii ni Milele FM.
Ati Milele FM?
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe. Uko wapi Paulo?
Niko Meru.
Uko Meru? Umewahi sikia Milele FM kweli?
Ndio.
Sasa mimi naitwa Jalas na huyu ni Mwakideu. Tuko na kitu inaitwa random caller, eh?
Mhm.
Pale kwa True Caller, alafu tunakuzawadi tu hizi za Januari tu za haraka haraka tu hapa. Lakini vocha yako imetoa dress na vocha ya warembo my friend. Uko na mrembo baba? Uko na mrembo?
Paulo anacheka tu. Unafikiri ni mchezo nini?
Paulo?
Niko naye.
Oh. Nilidhani ni kambe, unaona kambe tunakudhania, tunakufanyia matani.
Sijui ukiwa Meru tuko kwenye 101.5.
Hapana, hapana.
Sijui uko na redio hapo karibu, weke 101.5. Uko live saizi.
Najua lakini siko karibu na redio, niko kwa shamba.
Oh.
Lakini sauti yangu Jalas umewahi sikia pale popote?
Ni sawa, inakubalika.
Wewe Jalas nakujua, si ulikuwa
Sambamba, sambamba. Thank you so much.
Tena kwa mpigo zaidi.
So Alekindi amekoroga hapa na vocha yako imetoka ya mademba na dem yako anaitwa nani?
Demu yangu.
Yeah. Ai wewe wacha kukumbuka sauti.
Ati
Kwani uko na wangapi baba?
Lazima niseme jina.
Sema tu jina moja tu.
muhimu tuandike,
Ikira Milele. Ikira Milele FM.
Mwambie ekele milele kabisa kabisa, mwambie ikire milele.
Ndio na Ikira Milele.
Ikire milele.
Milele FM. Demu yangu lazima niseme jina.
101.5. Weka 101.5.
Okay, wacha yake.
Aweke kabisa.
Weka hapo ndio tuendelee.
Muhimu tuweze kuandika,
Ndio watu kipewa voucher na ya Mr. Price.
Ndio pia tuweze kumwambia kwamba yuko na voucher ya Mr. Price, unaelewa?
Naelewa.
Ya kwenda shopping pale.
Umesha tune in Milele?
Kidogo kidogo kidogo, tulia kidogo.
Hatuna haraka, tuko na wewe hapa.
Anaitwa John Paul.
John Paul.
Kwani hauna jina la Kimeru jamani, Murume?
Niko nalo, naitwa John Paul Muriuki.
John
John Paul Muriuki.
Muriungi. Muriuki.
Otemanto.
John Paul Muriuki Muriungi.
Gotemanto.
Otemanto.
Bas.
Kabisa.
Anaitwa nani mrembo wako?
Sahi ni complicated sahi.
Uko?
Ako sahi ako.
Anaitwa nani? Mrembo wako anaitwa nani?
Mrembo wangu anaitwa Fidel.
Ati? Hiyo radio eka mbali, eka mbali radio, tunakupoteza.
Tunakupoteza, songesha radio kimbali kidogo.
Anaitwaje umesema tuandike?
Anaitwa Fidel Muthoni.
Fidel Muthoni, uko naye hapo?
Hapana, sasa Fadika.
Sasa yuko Thika. Fidel Muthoni wa Thika. Fidel Muthoni. Okay. Muthoni. Muthoni. Ongea na boyfriend wako.
Ndio huyu hapa boyfriend wako. Muthoni.
Hello.
Hello.
Asa.
Hello. Hello. Hello.
Muthoni.
Muthoni. Fidel.
Muthoni.
Hello.
Fidel tumepoteza Fidel.
Muthoni amepotea. Fidel yuko. Fidel.
Nani?
Fidel.
John Paul. Usijali basi, tutakuwa tuna contact Fidel alafu Muthoni alafu tutamwambia sawa.
Sawa.
Ukiwa Meru unazidi kusikiza Milele FM 101.5, eh?
Kwa mpigo.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kwa mpigo zaidi.
Wewe unaielewa vizuri.
Wewe ni mwanachama kumbe.
No, tusikudanganye chochote. Mpenzi wako Muthoni alikuwa amekuja hapa akikushuku sana, eh? Kwamba uko na mpenzi mwingine.
Anasema umegeuka ng'ombe sana, hauna time yake kabisa.
Kwamba wewe umekaa sasa, wewe haumwamini kabisa. Hakuamini, hakuamini. Uko na mtu mwingine?
Hapana, ni yeye tu.
Ni yeye peke yake.
Ni yeye tu, eh?
Ni yeye kipenzi changu.
Hata kama miaka 5 umekaa baridini bado umesimama wima.
Bado tu.
Nasikia miaka 5 umekuwa pamoja hata haja kuonyesha katiba jamani.
Wewe Jalas.
Hata rangi ya bendera hujawahi ona.
Hata hujui ino nchi national anthem inaimbwa vipi jamani?
Chakula chenye utakula hakuna haja tu harakisha kupika, pole pole tu.
Unangoja hiyo polepole.
Pole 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 pole.
Yesu wangu, shuka, puliza tarumbeta, sisi tumetoka hapa saa 4 asubuhi, mudaki chukua kazi.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.